Lakini sasa la ilaha illallah, hebu turudi tuangalieni huu ummati Muhammad ambao ndio umma bora kuliko umma zote zilizopita. Angalieni umma huu ambao mitume walitamani, ndugu zangu, wawe katika umma huu waje kuishi. Angalieni huu umma, mambo mabovu na machafu wanayoyafanya. Angalieni sasa, rudini. Jana kulikuwa na semina kubwa hapa inazungumzia machafu yanayofanyika. Machafu haya ndugu zangu yanafanyika wapi? Katika ummati Muhammad, umma ambao ni bora kuliko umma zote zilizopita. Tutakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ili ukamjibu vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ni lazima swala chafu hili ambalo binafsi siwezi kulitaja, swala chafu hili za kuendeana kinyume na maumbile, swala chafu hili ambalo lipo sasa hivi limetapakaa kila sehemu, ili uende ukamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ni lazima ulikataze wewe mwenyewe, ima kwa mkono wako au kwa mdomo wako kwa kuzungumza, au kwa kuchukizwa nalo hili swala. Kama hutoweza kulikataza kwa mkono, basi likataze kwa mdomo. Kama hautoweza kulikataza kwa mdomo, basi likataze kwa kuchukizwa nalo. Lakini haya mambo matatu usipoyafanya, hautokuwa na jawabu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusiana na swala hili kuna mambo mengi sana tunahitaji tuyajadili na tuyazungumze. Ndio umma bora huu ambao Bwana Mtume Muhammad amejifakharisha nao. Mtakwenda kumuangaliaje? Tutakwenda kumuangaliaje mtume wetu? Tutakwenda kusimama naye vipi mtume wetu kwa uchafu ambao upo sasa hivi? Alafu sisi, mimi binafsi nashangaa, kila siku semina zinafanyika, sawa sawa, eh? Semina za aina tofauti zinafanyika, mikutano ya aina tofauti inafanyika, watu wanasema, sawa eh? Sasa swali, mimi waga nauliza swali tu, hivi hawa watu hatuwajui? Hawapo? Wako wapi sasa hivi? Tunaishi nao, wanaishi vizuri. Sasa kuna maana gani ya kuziweka hizi semina? Kuna maana gani ya kuzungumza kama hatutendi? Sawa eh? Toba, sio kwamba nazungumzia vibaya hizi semina au mikutano, hapana. Nataka nizungumze kitu ambacho sijui kama mtanifahamu. Tunakataza haya masuala tena kwa ukali kabisa, kwa nguvu zote, lakini wakati huo huo tunatambua ya kwamba wapo, tunatambua fulani yuko sehemu fulani fulani. Je, kuna hatua gani zimechukuliwa kuwachukua wale? Sio kuadhibu, labda toba huenda sio kuadhibu, kuwaweka chini. Kuna hatua gani zimechukuliwa? Wapo na wanajitangaza mpaka leo. Ukiingia hapa wapo kwenye mitandao, wamo humu wamejaa. Sasa semina tunazozifanya, mikutano tunayoifanya, tunavyozungumza, tunavyofokea, je, tuna mikakati gani ya kulitatua hili tatizo kwa hawa ambao tunawajua? Kwa hawa ambao tunawajua. Na tusipofanya hivi, kila siku tutazungumza, kila siku tutakaa katika semina za aina tofauti, kila siku tutazungumza na serikali yetu, lakini hakuna kitakachobadilika. Na nimalize maneno yangu, muda umeisha. Miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad atakwenda kujifaharisha nayo siku ya Kiyama ni kuwa na watu wengi, ni watu kuzaliana. Kuwa na watu wengi ni katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad anasema nitajifaharisha nayo siku ya Kiyama. Swali: je, swala la kuingiliana kinyume na maumbile, wanaume kwa wanaume, mwanaume huyo akishakuwa hivyo atakuwa na fikra ya kumfikiria mwanamke kuoa na kuleta familia? Sasa hapo unampiga vita mtume au umpigi vita mtume? Ukishakuwa hivyo hauna fikra ya kupata mwanamke na kuzaa na kuanzisha familia. Hauna fikra hiyo. Wewe una fikra ya wewe mwenyewe binafsi kujifikiria tu, lakini hauna fikra ya kumfikiria mwanamke. Sasa unakuwa hapo moja kwa moja unampinga tena Bwana Mtume Muhammad kwamba hatojifaharisha siku ya Kiyama kwa watu kuzaliana, kwa sababu wakiwa wengi itakuwa hawana nguvu za kupata watoto. Sasa ni vipi Bwana Mtume Muhammad atakuja ajifaharishe na sisi kama ndio tumeshavunjwa? Na mimi naona kamtazamo kangu kadogo haka, naona hawa watu ambao wanatuletea ujinga huu, hawa watu ambao wanatuletea ujinga huu, miongoni mwa sababu ambazo wanataka waziharibu ni sisi kutokuzaliana, sisi kutokuwa wengi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad anapigwa vita toka enzi hizo mpaka sasa hivi anapigwa vita pasi na sisi kutambua. Ni lazima tuzinduke. Hivi ni vita vile vile anavyopigwa Bwana Mtume Muhammad, ili asijifakharishe siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad lazima tulilete hili swala la kuingiliana kinyume na maumbile, wanaume kwa wanaume, ili wasipate nguvu ya kupata watoto na watu kuwa wengi, ili Bwana Mtume Muhammad asijifakharishe siku ya Kiyama. Ni vita hivi. Je, tunavitambua? Tunavitambua? Na si hivi tu, kuna vita vingi, vita ambavyo vimezibwazibwa. Sisi tulisoma hapa mambo ambayo kwamba walikuwa wakifanyiwa wanawake enzi hizo. Sasa hivi yapo, lakini yamezibwazibwa hivi, yapo yamezibwa zibwa. Yale yale tuliyosema yale, sasa hivi mpaka leo hii yapo, lakini yamekuja kwa mfumo mwingine, kwa kuzibwazibwa pasi na sisi kuyatambua. Kuna wakati huenda unayatetea, kumbe katika kuyatetea unadhania ni la kheri kwako, kumbe limeletwa kinyume kinyume. Mfano tuangalieni mjini sasa hivi hapa, uwe binti mzuri mwenyewe, binti unafuata sheria za Kiislamu, unajistiri vizuri, utaonekana mshamba. Tena mwisho wa siku utaitwa binti Majuba au mama Majuba. Jamani, hakuna wamama ambao ni mama Majuba hapa. Hivi mnajua sababu ya nyinyi kuitwa mama Majuba? Kwa sababu mnaitwa nyinyi washamba. Ili usiitwe mama Majuba lazima utembee ovyo ovyo, usijistiri, uonyeshe maumbile yako barabarani, uvae kimini, uvae kitopu, mwili wako uko ovyo ovyo, pasi na kutambua athari ambayo itakukuta. Hapo wewe ndio utakuwa mtu wa mjini sasa. Ukivaa juba unaitwa wakuja wa kijijini, wewe mshamba, una lolote wewe. Unapigwa jina pale, unaitwa mama Majuba. Huyo kashapita mama Majuba huyo. Na wewe ukijisikia vibaya pale inakuathiri ile, mpaka siku unaachana na juba, unaeleka pembeni, unavaa. Ni wangapi ambao tupo nao? Mimi kuna mabinti ambao nawajua, nilipambana waje hapa, sitaki niwataje majina. Walikuja wakasoma hapa, waliposoma wakaitwa mama Majuba, wakalitupa juba. Sasa hivi wanavaa vimini, hakuna wanaovaa vimini kama wao. Wapo hapa Kigogo. Nimerudi masomoni, nimekutana naye huyo binti, nimeshangaa, alikuwa anapendeza sana kwa sababu ya kuitwa mama Majuba. Sasa mkitaka muathiriwe na nyinyi, muwasikilize hawa ambao wanaita mama Majuba hawa. Siwasikilize. Yule mwenye akili siku zote atakapotolewa maneno ambayo yanamchoma roho yake huvumilia na hajibu. Kuna wakati kule kutokujibu kule ndio jawabu tosha la mjinga anayekurushia maneno kuliko kumjibu. Kuna wakati kule kunyamaza, asukutu, kunyamaza ndio jawabu tosha kwa mjinga anayekutupia maneno kuliko kumjibu. Na kuna wakati kumjibu mjinga anakusababishia na wewe uwe mjinga. Haiwezekani wewe utoke barabarani hapo mkute chizi anakutukana, alafu na wewe na juba lako na wewe unamtukana. Nani atakuwa chizi?
Nyote machizi, nyote machizi. Kwa hivyo kule kunyamaza wakati ndio jawabu tosha kwa wale ambao wanaturushia maneno. Walhamdulillahi rabbil alamin.